Na mwenye mic hapo. Shuti shuti shuti.
I don't chat my energy, I no get time for no enemy. Gotta keep
Shika kamera nichukue nani? Shika kamera nichukue nani? Why? Au utaferi wewe.
Aya, Z Anto. Hapa hapa. Swali fanyike hapa hapa.
Mange Kimambi na kila ambacho kimeonekana mtandaoni, nadhani pia amepata time ya kuweza kuangalia namna ambavyo alikuwa na kashifu, lakini pia anazungumza. Kwa baadhi ya watu ambao wanakupenda watasema alikuwa na kashifu, lakini kwa baadhi ya watu ambao pia wanakuhate vizuri tu, unajua watasema kwamba da, alikuwa fresh sana. Hebu mpe neno kidogo Mange tusikie.
No, sijaona kama amenisema kwa sababu sijui neno gani. Kwa hili la Zedi. Kuna kitu ameandika?
Hujaona kabisa?
Wallahi sijaona.
Kabisa kabisa.
Sijaona, alini block.
Ndo maana. Na sababu ya yeye kukublock kulikuwa kuna shida yoyote?
Mimi kwanza nitatafuta nione kwanza. Yes, alianzisha matusi akajua labda mimi bubu au sijui, kwa hiyo nilimpa madongo.
Ukampa vyako.
Sasa kama akarudia ni naye. Yaani nitaenda kufungua kwanza akaunti yake afu nione alichoandika, kwa sababu ile akili zake ziko kwenye miguu. Mtu anayepewa msaada anaishi kwenye nchi ya watu kwa msaada, kaenda huko kaenda kusema kabakwa, ndio maana anaishi, kakimbia kwake, maana bila hilo asingekwenda. Kwa hiyo inawezekana akili zake bado ziko kule kule kwenye kubakwa bakwa. Kwa hiyo anaweza kufanya chochote kile, anaweza kuongea chochote. Yaani sioni kama anaongea na mtu mzima, anajua tu kichaa. Kwa hiyo
Nasikia kwamba alikuwa na mpango wa kuhakikisha kwamba Z Anto huwi naye tena. Hebu mwambie kitu huyo.
yani hawezi, yani ajue kabisa ni miaka 17, wakati huo yeye anatibia kidonda chake cha kubakwa na baba yake hicho kipindi hicho. Kwa hiyo asahau kuhusu mimi, yani kwamba ataniachisha. Sijawahi kuachanishwa na mwanaume na ni ngumu. Yaani mambo huyo anapika mwenyewe na anapakua mwenyewe, sihitaji msaada. Kwa hiyo akae tu pembeni. Yaani hawezi kufanya chochote.
Mama we. Hatari. Z Anto nimeona amenenepa ghafla mara baada ya kusema kwamba kila kitu unafanya peke yako. Z Anto, ningetamani nisikie kutoka kwako kulingana na namna ambavyo mrembo inafikia hatua anajigamba, anasimama mpaka anasema kila kitu mimi tayari kwa Z Anto, hakuna mwingine zaidi yako. Una neno gani juu ya kile ambacho anakisema mrembo wetu hapa?
Unajua uaminifu ndio silaha kubwa ya upendo. Na nadhani kwa asilimia nyingi pia nimelikamilisha hili. So kikubwa mimi nitasema relax, awe na subira kwa changamoto za aina zote ambazo zitajitokeza, kwa sababu changamoto zipo mpaka wakati huu. Ingawa nashukuru Mungu tumezisolve na zimekaa vizuri, lakini pia hazijaisha, zipo nyingi na zitakuja.
Yeah, okay.
So acha mengine yaendelee.
Lakini hiyo pete Z Anto, hebu naomba nitazame tena. Naomba tu mkono star. Unajua
Mbea huyu.
wewe unaiona pete hiyo? Hivi ile yenyewe yenyewe ya chachi, hivi ni chachi ama ni msikitini?
Sio Islam bwana.
Yes, ndio huko sasa nataka ujue.
Sisi Waislamu ya.
Sasa msikitini hapa tayari ndugu yangu, naanza hii na kuja hii.
Unajua sheria ya kidini, kwa sheria ya kidini swala la pete halipo.
Yeah.
Sema hivi vitu vingine tunasemaje, tunanogesha wenyewe tu huku sawa, lakini havina ulazima wa kihivyo.
Yeah, sure.
Z Anto, mimi nilikuwa mdogo sana mpaka leo niko hapa nilipofika. Z Anto yuko vile vile the same same. Si mtu ambaye pengine amebadilika, tuseme watu wengi tumezoea kuwaona sasa hivi kwenye game pengine wamechoka kabisa ukiwatizama. Z Anto yuko the same toka kipindi ambacho anafanya muziki mpaka sasa hivi. Nini siri ya mafanikio yako?
Kijana anapendwa.
Mi binafsi kwanza mazoezi ni sehemu ya maisha yangu, Lakini pia vyakula vile natural kabisa, yani mi ndio maisha. Mimi binafsi sipendi, kwa mfano aina ya vyakula ambavyo nikiamka asubuhi huwa lazima nile ni vyakula vyote vyenye asili ya kuchemshwa yani. Hii ndio asili, ndio maisha yangu kwa hivyo, lakini pia matunzo nayo yanachangia. Yep.
Wacha we, Wastara. Eh?
Lakini pia hii lazima tuizungumze sasa hivi.
Oya bosi.
Sasa hivi imekuwa ikizungumzwa karibu ulimwengu mzima. Sasa hivi kuna virusi vya corona ambavyo vimekuwa vikizungumzwa karibu ulimwengu mzima. Wewe kama star wa Tanzania, mtu ambaye nafikiri umekiona, si ndio? Unaweza kuzungumzia nini kuhusiana na corona?
Kitu kikubwa cha kwanza mimi naamini kwanza turudi kwa, yani turudishe imani zetu kwa Mungu wetu kwanza, kwa sababu yeye ana nafasi kubwa ya kutulinda, ana nafasi kubwa ya kutukinga na kutuepusha na hili balaa kwa kiasi kikubwa kuliko jambo lingine lote tofauti. Lakini kubwa zaidi ni kufuatilia hizi tahadhari ambazo tayari zimeshawekwa, kwa sababu ikiwa zimeweza kufika katika nchi ambazo pengine wana nguvu, wana uwezo na wanahangaika na hiki kitu, basi hata sisi pia ambao hatuna kitu kikubwa tunapaswa kujiwekea tahadhari kubwa pengine kuliko hata zile ambazo wale matajiri walikuwa wamejiwekea. So kitu kikubwa cha kukiangalia wakati huu, tujaribu kusoma historia za lile tatizo, historia ya nani ya lile tatizo jinsi lilivyo, kuangalia aina gani ya vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye na vitu ambavyo hatupaswi kuvifanya ili tujipatie ngao kubwa sana ya hili tatizo. Yeah.
Okay, asante sana by the way, ila ningetamani jambo moja tu kuona, hebu wathibitisheni wale ambao wanawatazama hapa sasa hivi kwamba we are lovers, we are wife and a husband.
Yaani hapa kusimama tu inatosha. Inatosha. Au unataka tukumbatiane, tubusuane, eh?
Mambo kama hayo ndugu yangu. Hebu tuione. Oya, oya, au ameshatuambia wana mapenzi.
Cheki jamaa anapofurahia kabisa, anafurahia kabisa, acha hizo mambo hizo.
Ni mambo ya muhimu sana unajua Z Anto, unanenepa sasa hivi, unapendeza, mrembo anajivunia kama hivyo.
Lazima apendeze bana.
Bana.
Mimi sijawahi kuwa na mtu akatoka mwembamba.
Sababu ya chuma
Yaani kila anayeingia anatoka amenona.
Bana.
Matunzo. Watu wengine watu wache jamani, watu wache. Tushapita kozi zote tumemaliza za mapenzi. Kwa hiyo watulie tu.
Hatari sana. Shukrani. Z Anto, una neno lolote la kusema?
tukae tu mkao wa kula kutokea sasa hivi, cause na hesabu siku kadhaa, baada hapo kuna mapinduzi yanakuja. Tuombe Mungu. Yep.
Okay. Shukrani sana. Na Wastara?
Inshallah.
Wataendelea kutuona, wataendelea kutusikia. Kama wanakereka watakereka sana. Lakini sisi naweza kusema tuko kimahusiano na tuko kikazi. Na tunaweza kusema pengine changamoto tunayokutana nayo ndo sababu ya sisi kutufanya tusimame, kwa sababu mwisho wa siku unaposemwa jambo unajifunza kitu. Kwa hiyo hii ni nafasi yetu pia, nafasi ya Zedi, nafasi yangu. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu yale malengo yetu yatimie, lakini kikubwa wa Tanzania sitaacha kuwapenda, sitaacha kuwashukuru. Yaani hilo liko moyoni. Na lolote lile wanaolisema au lolote wanaolisikia kwangu ni binadamu ambaye ninasema kitu kutoka moyoni na lazima niongee. Na imefika hatua kwamba kuna vitu siwezi kuficha. Kwa hiyo ninaposema kwao ina maana nawaambia ulimwengu wajue yani kuna kitu gani kinaendelea, lakini sio kwamba nawaambia ulimwengu nitukaneni. Yaani sisemi hivyo.
Unashika mama. Picha zenyewe unapiga mwanamume ana vinyweleo kavaa hivi saa.
Ungenipigia hata simu.
Naona matatizo.
Ungenipigia hata simu kuonyesha devu kwako.
Mapenzi, mwaliko, uhusiano.
Mwijaku. Lakini mkubwa kama ulimia kidogo katakataa, leo naona mikono imeshikana.
Huenda ni bado time.
Okay.
Eh? Yeye mwenyewe. Ila yeye mwenyewe simuona jamani. Sema si Kiingereza shida. Sasa huko nimevaa. Mtu nilikuwa nampa information. Nimempa information kaipenda, akajibu. Ulimwengu dunia, leo dunia imeangalia nchi 19.
Sana.
Ili la kwetu. Umeelewa? Ili la kwetu. Limeisha, tumemaliza, tumefunga vilivilivi.
Nimepaki huku Shade, twende mama.
Mimi sio Shade, Wastara.
Ah, mama yangu Wastara we.
Natamani kuone.
Nashukuru mama, ngoja nimpeleke Shade kwanza pale paki.
Nikusalimie.
Ngoja kichwa chake kilivyo.
Afadhali nimewaona jamani, wewe nisubiri basi.
Kwanza zingatia, ngoja kwanza zingatia nilosema. Asionekane msanii wote.